Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha Tajreed at-Tawheed al-Mufeed cha Al-Allama Taqiyuddin Ahmad bin Ali al-Maqrizi rahimahullah, kwa tahqiq na taaliq ya Sheikh Yasin Al-Adani rahimahullah. Na bado tuko katika muqaddima wa Sheikh Yasin akimuelezea Al-Maqrizi rahimahullah, na tulielezea au tulibainisha au tulisimamia katika darasa iliyopita akielezea aqida ya Al-Maqrizi rahimahullah, na akiendelea kubainisha kuwa ni aqidatu salaf, aqida yake ni aqidatu salaf katika aqida, katika milango ya asma wa sifat, tauhid, uluhiyya, rububiyya wama ila dhalik. Na kukiwa kumepatikana mukhalafa kutoka kwake wa manhaji salaf ni zalla, yani sio mukhalafa wa kusudi, ni mukhalafa wa bahati mbaya kutokana na zama alizoishi na kukithiri kwa aqaid almukhalifa zikawa zimeathiri sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kwa darasa iliyopita jumla ya mwisho alisema thumma dhakara sifata alistiwa'i wa radda ala man qala innaha alistila, kataja sifa ya alistiwa. Yote ni katika kubainisha kuwa Al-Maqrizi rahimahullah alikuwa katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, kwamba alitaja sifa ya alistiwa ala al-arsh na kuithibitisha kama wanavyothibitisha sifa hiyo ahli sunna wal jamaa. Waradda ala man qala innaha alistila, kisha akajibu shubha ya wale wanaosema kwamba maana ya alistiwa ni alistila, na hii ni batil kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun, Allah yupo kwa dhati yake na majina yake na sifa zake, yupo, anasifika, ana majina mbalimbali na anasifika kwa sifa mbalimbali zenye ukamilifu usiofanana na chochote. Yuko wapi? Ala al-arsh, yuko juu ya arshi yake. Hili ndio jawabu. Kaifa huwa ala arshihi, yukoje katika arshi yake? La nadri, hatujui yukoje, lakini yupo juu ya arshi yake, kwa sababu amesema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi yake. Yeye mwenyewe amejielezea hivyo, hakusema yukoje. Kwa hiyo Allah yupo, yuko wapi? Yuko juu ya arshi yake. Na ukisema Allah yupo alafu hujui yuko wapi, hii inaingiza haira wa shak, inaingiza haira wa shak. Kwa hiyo min rahmatihi subhanahu wa ta'ala lana, katika rehema zake akatujulisha kwamba yuko wapi, yuko juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na uwepo juu ya arshi yake haina maana kuwa yeye ni mwenye kuihitaji arshi, abadan. Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun an makhluqatihi, ni mwenye kujitosheleza, wala sio kwamba arshi inambeba, la, arshi haimbebi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbaru min kulli shay, Allah ni mkubwa kuliko vitu vyote. Sasa vipi arshi itambeba? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji chochote, hategemei chochote.
Katika uwepo wake na uhai wake abadan, lakini yuko juu ya arshi yake, na sio kila kilichokuwa juu ya kitu kinakitegemea kile kitu abadan. Inawezekana wewe ndege anapita juu yako, je, anakutegemea wewe? Hakutegemei. Hata vitu vya kawaida vipo, hakutegemei hata siku moja. Hilo paa liko juu yetu, natutegemea sisi, na liko juu yetu. Wazi ya Sheikh. Kwa hiyo wale waliosema kwamba maana ya istiwa kama tulivyoeleza, Ashaira na kundi katika Sufia ambao wana aqida ya Kiashaira, bali Sufia wote kwa sasa hivi ni Mashaira, isipokuwa wale ambao awamu na Waislamu wa kawaida wasioelewa, wanafuata mkumbo, wao hawajui mambo haya. Lakini Sufia waliosoma Sufia ni Ashaira, wao wanasema Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu. Bali tumeeleza katika darasa kwamba wengine wanasema Allah ni kila kitu, na hao ni al-ittihadia. Wanaosema Allah yuko kila sehemu lakini hajajiunga na kila kitu, hawa wanaitwa al-hululia. Wanaosema Allah ni kila kitu, yuko kila sehemu na ni kila kitu, kwa kila kitu kimechanganyika na Allah, hawa wanaitwa al-ittihadia. Al-ittihadia au wahdatul wujud, ashabu wahdatul wujud. Kilichopo ni kimoja, nacho ni Allah, pamoja na kwamba kimejihirisha katika sura mbalimbali, sura ya mwanadamu, sura ya mbwa, sura ya nyani, sura ya simba, sura ya kinyesi, sura ya mkojo, vyote hivyo ni kitu kimoja, kuwa vyote hivyo ni Allah. Subhanallah, hawa wanaitakidi hivyo sufia, ghulati sufia. Ala shaka kwamba mwenye kumana ni kafirun billah, anaitakidi hivyo ni kafirun billahi azza wa jalla. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amewaradi katika kitabu kinaitwa Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan, ameradi sana. Na Sheikh Saleh Al-Fawzan ana sharhi nzuri sana ya hii Al-Furqan. Intabihu ya mashayikh, intabihu, al-amru khatir. Sasa hawa wanaosema kuwa Allah yuko kila sehemu wanasema maana ya istiwa ni al-istila. Al-istila ni kama mnagombea kitu alafu mmoja akawa ameshinda. Yani mfano mnagombea nchi, mkapigana, mmoja akashinda akawaangusha wote, akawa juu ya kiti cha urais. Hiyo ndio al-istila. Kwa al-istila katika lugha inatanguliwa na kushindwa na kutomiliki kitu, alafu ukashinda ukakimiliki. Na hii sio maana ya istiwa abadan, kwa sababu ikiwa hii itakuwa ni maana ya istiwa, maana yake ni kwamba Allah alikuwa haimiliki arsh kabla ya hapo, kabla khalqi samawati wal ardh, kabla kuumba mbingu na ardhi alikuwa haimiliki arsh. La ilaha illa Allah. Au Allah alikuwa anaigombea arsh na kingine. Hadha kufrun billahi azza wa jalla. Kisha katika lugha ya Kiarabu alistiwa haina maana ya istila hata siku moja, katika maajim zote zinazoeleweka za lugha ya Kiarabu hamna, wala katika ushahidi wa mashairi haupo. Washairi wa Arabu hata katika jahilia hawajawahi kuleta neno alistila kuwa ni maana ya alistiwa abadan, haipo. Bali wanastadili na maneno ya mtu mmoja Mnaswara Mkristo, kuwa na ubeti mmoja alizungumza, anamuita Al-Akhtal, na huyu sio mtu wa lugha, sio mutamakin na si mtu hafu nasara. Kaifa nastadillu bihi fi al-aqida, tulia vipi ushahidi wetu katika aqida na nasara? Lakini wamefika huko ahlul bid'ah wadhalalat. Wazi ya Sheikh, sufia wamefika huko kwa kustadili na maneno ya nasara, alimradi wapindishe haki. Kisha akasema fahadha alkalamu minhu wadihun fi bayani mu'taqadihi, haya maneno ya Al-Maqrizi yako wazi kabisa katika kubainisha aqida yake kuwa ni aqidatu salaf. Fa ithbatuhu lilyadi walwajhi, tumesoma hapo nyuma kwamba limethibitisha kuwa Allah na mikono miwili, walwajhi na uso. Mikono miwili ya Allah Haifanani na mikono ya chochote katika viumbe wake, lakini anayo kama alivyoeleza mwenyewe, amesema bali yadahu mabsutatan, kama ambavyo walimtuhumu Mayahudi Allah kuwa mikono yake haikunjuki, kwa maana hatoi. Allah akamjibu akasema bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake imekunjuka. Kwa hiyo imethibiti Al-Qur'an, Qur'an imethibitisha kuwa Allah na mikono, yeye mwenyewe kajithibitishia, lakini hakusema ikoje na haifanani na chochote. Qaida inasemaje? Alishiraku fi ba'dhi al-asma'i wal-awsaf la yastalzim alishiraku fi al-haqa'iq wal-kayfiyat. Hii qaida tembea nayo, ihifadhi mara elfu, yani hata ukiwa usingizini wewe unaiota, kwa sababu ndio mwiba kwa ahli bid'a katika mlango huu, mlango wa asma wa sifat. Hii qaida ndio mwiba wao, kufanana kwa baadhi ya majina na sifa kati ya Allah na viumbe wake. Majina hakuna ulazima wa kufanana uhakika wa vile vitu vyenyewe. Tumetolea mfano pombe ya duniani, pombe ya peponi, maziwa ya duniani, maziwa ya peponi. Ni maziwa, jina maziwa tu, lakini uhakika wa maziwa haya na yale tofauti, na wewe hujawahi kuyaona maziwa hayo, na wala haijawahi kupitikia katika akili yako kwamba yakoje, haijawahi kupitikia. Sasa ikiwa hizo ni neema za waja, vipi kuhusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? La shaka kwamba hii ni jambo la muhimu zaidi, la kubwa zaidi. Naam. Asema waraddu ala man fassara alistiwa bilistila dalilun ala salamati mu'taqadihi fi hadha albab, na kuwajibu kwake kwa wanaotafsiri alistiwa kwa maana alistila ni dalili ya kusalimika itikadi yake katika mlango huu wa asma wa sifat. Wa annahu la yantasibu ila almadhhab alash'ari, na kwamba Imam Al-Maqrizi Taqiyuddin hajinasibishi au hafuati madhhab ya al-Ash'ari. Hii ni dalili ya wazi kabisa. Tuliishia hapa, alisa kadhalik? Naam, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. قال رحمه الله: هذا أمر، وأمر آخر فإنه في هذه الرسالة كما سيأتي يشير إلى مذهب الأشاعرة في بعض الأمور، لكنه لم يصرح بهم، والذي يظهر لي أن عدم تصريحه لمخالفته للأشاعرة هو ما كان في ذلك الزمن من قوتهم وابتعاده من مكرهم.
Naam, hadha amru, nasema hili ni jambo. Wa amrun akhar, na jambo lingine, yani hili lilotangulia kueleza ni jambo moja. Sasa jambo lingine, na huu ni uslubu katika lugha ya Kiarabu, anazungumza afu anasema jambo hilo lililopita la kwanza. La pili, katika vitabu vya Kiarabu unaweza ukakuta, na hii asla ya vitabu vya zamani, anasema hadha awalan thaniyan. Hiyo awalan hakuiwekea namba huko juu, unakuja kukuta namba huko chini thaniyan. Yani hiyo awalan ni hayo maneno alikuwa ameeleza ndio awalan, lakini hakuwekea namba, kwa anawekea namba kuanzia pili, thaniyan. Sasa kama usipokuwa makini utahangaika kweli. Awalan ni kwa namba moja iko wapi? Ndio hiyo awalan aliyotanguliza huko mbele. Au hata anaweza sema awalan, anaweza tu akasema thaniyan. Maana yake hiyo awalan ni min dhimni aliyozungumza mwanzo hapo. Huu ni uslubu wa Kiarabu wa kudama. Wazi. Anasema wa amrun akhar, na jambo lingine, fa innahu fi hadhihi risala kama sayati, hakika katika hii risala, katika hichi kitabu kama ambavyo itakuja kubainishwa, yushiru ila madhhab al-ash'ira fi ba'd al-umur, anaashiria kuizungumza madhhabu ya Ash'ira katika baadhi ya mambo, lakinahu lam yusarrih bihim, lakini hajawataja waziwazi, anaashiria tu kuwataja maashaira katika baadhi ya mambo, lakini hajawataja waziwazi. Walladhi yadhharu li, na kinachodhihiri kwangu, anna adama tasrihihi, kwamba uko kutowataja maashaira waziwazi, Katika kuwaradi, kuwabainisha, limukhalafatihi lilashaira, kuto kuwataja waziwazi kuwa anawakhalif au kuwarad, sababu yake huwa ma kana fi dhalika zamani min quwwatihim wabtiadihi min makrihim, sababu yake inatokana na walivyokuwa zama zile hao mashaira, min quwwatihim, walivyokuwa zama hizo kuwa walikuwa na nguvu sana, walikuwa na nguvu sana, yani dola yao, yani madhhabu ambayo ilikuwa inatawala katika dola ya Kiislamu ilikuwa ni madhhabu ya Shaira kipindi chao. Wabtiadihi min makrihim, kwa hiyo hakuwataja kwa kuhofia nguvu yao na kujiepusha na kukaa mbali na vitimbi vyao, kwa sababu kuna zama ambazo Mu'tazila mfano walikuwa na nguvu mpaka wakamwathiri khalifa akawa na madhhabu ya Mu'tazila na akakolea, akawa anawalazimisha maulama wa sunna waitakidi itikadi ya ki-Mu'tazila ya kusema Qur'ani makhluq. Na hii imefanywa na Ma'mun katika zama za Abbasia katika robo ya kwanza ya karne ya tatu Hijiria, katika robo ya kwanza ya karne ya tatu Hijiria, Ma'mun alitafsiri vitabu vya falsafa vya Wayunani makufar alivyokuwa mfalme katika Abbasia, alivyokuwa mfalme akaanzisha nyumba ya ilmu inaitwa Darul Hikma, kisha akaleta vitabu vya falsafa vya Wayunani. Yani mfano kama sasa hivi leo useme Ulaya wameendelea, tuchukue vitabu vyao tufanye tarjama tustafidi navyo. Kwa hiyo yeye akachukua vitabu vya Yunani akavileta katika Darul Hikma, akavifanyia, akaamrisha watu wavitarjimu katika lugha ya Kiarabu. Halafu watu wakasoma dini kutokana na ile falsafa, wakaacha kusoma dini kwa Qur'ani na Sunna, wakatumia falsafa. Na falsafa ni akili za watu, ni akili tu kufikiria, kuunganisha doti, kuunganisha jumla, kufikiria ilikuwaje zamani, kawaje kawaje, basi yani ujanja ujanja tu maneno. Ndio maana ikaitwa ilmu kalam, elimu ya maneno, yani falsafa, hayana dalili. Kwa hiyo ikaanza kuingia falsafa katika ulimwengu wa Kiislamu, falsafa inayozungumzia dini, yani watu wanasoma dini kwa falsafa. Na ndio hapo madhhab ya Jahamia na Mu'tazila ikapata nguvu kubwa sana, na Ma'mun akaamrisha, na aliyokuja baada yake Al-Mu'tasim akaamrisha, akalazimisha maulama wa Kiislamu waamini itikadi ya Mu'tazila ya kusema Qur'ani kalamu, Qur'an makhluq, kuwa Qur'an ni kiumbe. Wasahih Qur'an ni kalamu Allah, ni maneno ya Allah, wala sio kiumbe. Sio kiumbe. Vipi maneno ya Allah yatakuwa kiumbe? Yani Allah kaumba maneno yake? Kaifa hadha? Sifa ya Allah nani anaiumba? La hawla wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hii ni kufuru, kusema Qur'an makhluq ni kufuru. Yeye akawalazimisha maulama, na maulama baadhi yao wakakataa kusema hayo maneno. Waliokataa wako aina mbili, wako waliuawa kama Muhammad bin Nuh rahimahullah, na alikuwa shab, kijana mdogo, aliuawa na hawa Mu'tazila. Na wako ambao hawakuuawa lakini waliadhibiwa sana na kuteswa sana, na aliadhibiwa sana na kuteswa sana Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad rahimahullah yeye alikataa itikadi hiyo, bali wako maulama waliomwambia kuwa atamke tu kwa sababu amelazimishwa kwa mdomo, lakini imani yake ibaki vile vile. Akakataa, akasema watu wananiangalia mimi, nikitamka umma umeangamia, hawatojua kwamba mimi nimetamka kwa mdomoni, kwa sababu inajuzu kama illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman, kama umelazimishwa wa ila unakufa, tamka kufuru, ukaitamka mdomoni, lakini moyo wako unaamini.
Lakini yeye alikataa, akaadhibiwa vibaya sana. Na wako maulama ambao walitamka, wale ambao hawa walikataa. Wako aina mbili kama nilivyoeleza. Aina ya pili ya maulama wako ambao walikubali kutamka lakini mdomoni. Maulama waliokubali kutamka mdomoni, sio katika mioyo yao, ili wasalimike na shari. Huyu khalifa aliathiriwa na watu wa bid'a mpaka akafikia hatua hiyo, na hiyo ndio hatari ya ahli bid'a. Uadui wao dhidi ya sunna unasababisha au wanahikdi na sunna mpaka wanachonganisha katika baadhi ya wakati na watawala ili wawadhuru kwa mambo ya kiitikadi, ili wawadhuru. La haula la quwata illa billah. Sasa zama za Al-Maqrizi rahimahullah, ma Ashaira walikuwa na nguvu na dola ilikuwa na nguvu. Dola yao waliita dola ya Al-Muwahhidin, Daulatul Muwahhidin. Fi alhaqiqa jina haliendani na walivyokuwa abadan. Tayib, habari ya Mu'tazila ya Ma'mun ilikuwa kama nilivyosema ni kuanzia robo ya kwanza ya karne ya tatu, robo ya kwanza ya karne ya tatu. Habari ya Maqrizi miaka 800 au 900 au 1000 baadaye. Ashaira wakawa na nguvu kipindi chao, kipindi hicho wakawa na nguvu, walikuwa na dola inaitwa Daulatul Muwahhidin. Muwahhid ni mtu wa tauhid ambaye anampokesha Allah, huyo ndio muwahhid. Lakini hii dola kujiita Daulatul Muwahhidin haina maana kwamba walikuwa ni muwahhidun, lakini walichagua jina zuri ili kuficha uovu wao, kwa sababu wao hawakuwa muwahhidun, bali walikuwa mushrikun. Wale waasisi waliokuwa wanajua, waliokuwa wanaitakidi itikadi za kufuru walikuwa mushrikun. Ama wale ambao walikuwa hawajui chochote au bendera fuata upepo, haulai yu'dharun, qad yu'dharun, qad kama hujja haijasimama juu yao. Daulatul Muwahhidin ambayo imeanzishwa na Muhammad bin Tumart katika miji ya Maghrib na Misri na kwingineko. Maghrib zamani ni Morocco, Algeria sasa hivi, Tunis, yote hizo ni Maghrib, al-Maghrib al-Arabi naita. Kwa hiyo wakaanzisha dola kule, Muhammad bin Tumart na wengineo wakaanzisha dola wakaita Daulatul Muwahhidin. Hii ndio dola ambayo ilieneza madhhabu ya Shaira kwa nguvu, kwa mkono wa chuma, kama walivyoeneza Mu'tazila akina Ma'mun madhhabu ya I'tizali kwa mkono wa chuma. Na katika hiyo Daulatul Muwahhidin wako waliokufa, wako walioadhibiwa, naam, wako waliokufa na wako walioadhibiwa kwa sababu ya kuwalazimisha ahli sunna kuamini itikadi ya Kiashaira. Kuna jambo nataka nitaje sasa, sijajua kama ni sawa au nasaba au vipi, lakini ahlul bid'a kama nilivyoeleza kwamba wakitamakan kwa hakim wanamchochea sana. Katika moja ya tawala zilizopita hapa kwetu kulikuwa na tawala ambazo zilikuwa zinaongozwa na Waislamu, yani kabla ya uhuru, kabla ya koloni, nadhani inajulikana. Kulikuwa na tawala ambazo za kifalme zinaongozwa na Waislamu taban, na walikaa kwa muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu sana, zaidi ya miaka 100 takriban. Katika miaka ya 1880 au na 70 na kitu, kuna mfalme mmoja aliwalazimisha mashekh wa Zanzibari kuamini aqida ya al-Ibadhiyya, na wengine aliwafunga mashekhe wawili ambao najua majina yao, Aliwafunga. Na haya maelezo ameeleza Sheikh Abdallah Al-Farisi katika kitabu chake kinaitwa Maulama wa Kishafi wa Afrika Mashariki, wanachuoni. Naam, wanachuoni wa Kishafi wa Afrika Mashariki, kiko Kiswahili hivyo hivyo, kitabu cha zamani sana. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi ameeleza na amewataja hao mashekhe wawili kwamba walilazimishwa kuamini itikadi ya kiibadhi, na hao maulama wengine yani asili yao ni Oman. Mmoja alivyokuwa yusir akapigwa jela, lakini akaendelea na msimamo wake, akampiga Patrician Oman. Baadaye ule mfalme alivyokufa alirudi Zanzibar. Nataka niwepe tu kidogo hiyo. Kwa hiyo huyu mfalme aliathiriwa na baadhi ya mashekhe wa kibid'a dhidi ya hao mashekhe. Nimesema huyu mmoja, kisa chake ni cha huyu mfalme mmoja, sikusema wote waliofanya haya, ni huyu mmoja. Kwa hiyo ni ushauri wa baadhi ya mashekhe wa kibid'a walimchochea mpaka akafanya kitendo hicho. Nasema alieleza Sheikh Abdallah Al-Farisi katika kitabu chake Wanachuoni wa Afrika Mashariki. Kitafuteni afu msome, mtakuja kuniambia. Wazi ya Sheikh. Idhan ahli bid'a tena akaeleza Sheikh Al-Farisi, akaeleza kwamba kisa alichofanya huyu mfalme ni kama vile Ma'mun alivyowafanyia kina Imam Ahmad. Kaeleza huko kwenye kitabu. Naam. Siendelee sana watu wasijakalipuka. Anasema والذي يظهر لي أن عدم تصريحه لمخالفته للأشاعرة هو ما كان في ذلك الزمن من قوتهم وابتعاده من مكرهم. واضح يا شيخ؟ نعم، اقرأ.
قال رحمه الله في الخطط المجلد الرابع
ويسمى في الخطط وتسمى مجلد كذا wenyewe watasoma.
حيث تكلم على انتشار مذهب الأشاعرة قال بحيث نسي غيره من المذاهب وجهل حتى لم يبق اليوم مذهب يخالفه إلا أن يكون مذهب الحنابلة.
Naam, anasema Sheikh Yasin al-Adani amenukuu maneno ya Al-Maqrizi akiwaelezea Ashaira jinsi ambavyo madhehebu yao imeenezwa kwa nguvu na ikawa ndio madhehebu inayojulikana, yani ndio akida inayojulikana zaidi. Akasema haithu takallam ala intishari madhhab al-Ashaira, kwamba yani haya maneno ni Yasin al-Adani rahimahullah, anasema alieleza Al-Maqrizi, alielezea kuhusu kuenea kwa madhhabu ya Ashaira. Qala, akasema sasa ananukuu maneno ya Maqrizi, anasema bihaithu nusiya ghayruhu min almadhahib, ilienea kipindi hicho kiasi cha kwamba aqaid nyingine, madhahib hapa anakusudia aqaid, yani aqida ya ahli sunna. Kwa hiyo anasema haithu nusiya ghayruhu min almadhahib, kwa kiwango ambacho aqaid nyingine zilisahaulika kabisa, wajuhila, watu wakawa hawazifahamu kabisa, hatta lam yabqa alyawma madhhabun, mpaka leo hii haijabaki madhhabu yoyote kipindi chao, yani cha Maqrizi, yukhalifu inayokhalifu madhhab ya Shaira illa an yakuna madhhab alhanabila, isipokuwa madhhabu hiyo, aqida hiyo itakuwa ni aqida ya Hanabila. Aqida ya Hanabila ndio ambayo inawakhalifu. Kwa hiyo ameelezea Ashaira kwamba wameenea zaidi, madhhabu zingine hazijulikani isipokuwa madhhabu ya madhhabu ya Hanabila ndio ambayo inawakhalifu tu. Ni hii madhhabu gani? Madhhabu salaf. Na hii hakusudia Hanabila katika fiqhi, alikusudia madhhabu ya Hanabila katika aqida, kwa sababu Mahanabila wengi, 99% ya Mahanabila kwenye fiqhi walikuwa katika madhhabu ya Imam Ahmad, na katika aqida hawakumkhalifu Imam Ahmad, walikuwa ni masalafi. 99% ya waliofuata madhhab ya Imam Ahmad walibaki katika madhhab ya katika aqida ya Imam Ahmad ambayo ni madhhabu salaf. Kwa hiyo wakati mwingine Madhhabu salaf kwa kipindi hicho ilikuwa inatajwa kuwa madhhabu ya Hanabila, kwa sababu Hanabila wengi walikuwa katika aqida salaf. Nilieleza mimi kwamba hizi madhahibu za kifiqhi nne maulama wote ni masalafi, lakini wameikhtilafiana katika mambo ya kifiqhi, lakini katika aqida wote ni masalafi. Na jaiz, kuna masala ambayo inajuzu kukhtilafiana katika fiqhi, haina shida hiyo. Shida ipo mtu anamfuata Imamu Shafi'i katika aqida, katika fiqhi, halafu katika aqida anamkhalifu Imamu Shafi'i. Anamfuata Imamu Abu Hanifa katika fiqhi, katika aqida anamkhalifu katika masala ambayo amepatia, kiondosha na amepatia katika aqida yote isipokuwa masala ya irja. Anamfuata Imam Malik katika fiqhi, anamkhalifu katika aqida. Utamkuta katika aqida yeye ni sufi au katika aqida yeye ni ash'ari, wakati Imamu Malik alikuwa ni salafi katika aqida, Imam Shafi'i salafi katika aqida. Sasa Mahanabila wao katika fiqhi walimfuata Imam Ahmad na katika aqida wakamfuata pia Imam Ahmad, hawakumkhalifu. Wazi, 99%. Huku madhhabu Imam Shafi'i nusu nusu, wako ambao walibaki na aqida Imam Shafi'i ambao ni aqida ya kisalaf na wakafuata fiqhi yake, na wako ambao walifuata fiqhi ya Imam Shafi'i wakamkhalifu aqida ya Imam Shafi'i, wakawa masufi, wakawa mashaira, wakawa nani. Kwa fi hakika hawa sio mashawafi, hata kama watasema ni mashafi'i, sio mashawafi, kwa sababu Shafi'i ni yule anayemfuata Imam Shafi'i katika aqida yake awalan, ambao ndio aqida Imam Ahmad, ndio aqida Imam Malik, ndio aqida Imam Abu Hanifa. Lakini kukhtilafiana katika mambo ya kifiqhi huku hakuathiri fiqhi, mambo ya kifiqhi ambayo yana dalili huku hakuathiri. Wazi ya Sheikh? Naam. Kwa hiyo anasema haithu nusiya ghayruhu min almadhahib wa juhila hatta lam yabqa alyawma madhhabun yukhalifuhu illa an yakuna madhhab alhanabila. Kwa hiyo hapa angalia, amezungumza, ameelezea au ameonyesha ukubwa wa kuenea madhhabu ya Shaira, bali hata i'tizali ilipoteana kabisa, ikawa imebaki Ashaira ndio madhhabu yenye nguvu. Masalafi peke yake ndio walibaki kidogo, wakawa wanabainisha aqidatu salaf, lakini pia kwa ugumu, kwa sababu walikuwa wanaminywa. Naam, iqra. Waqala aidan